Na mtazamaji wa TBC1 na mtazamaji wa TBC Online, ni katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam ambapo mkutano mkuu wa Mahakama SACCOS unafanyika hapa, na hii leo mgeni rasmi katika mkutano huu ni mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania Profesa Gabriel Elisante, na hapa analosisitiza zaidi ni masuala ya ubunifu kwa wanachama wa Mahakama SACCOS ili waweze kuendesha masuala ya maendeleo.
Mtendaji mkuu wa mahakama, lakini leo nimekaribishwa na uongozi wa Mahakama SACCOS ili kuja kuwafungulia kikao chao, na pamoja na mambo mengine, kwanza nimewapongeza kwamba chama hiki sasa kina takriban miaka 53 kwa sababu imeanza mwaka 1970 na hadi sasa ina wanachama zaidi ya 500 nchi nzima. Kwa sababu na mimi ni mwanachama, tumepeana baadhi ya maelekezo. Moja ni kwamba wakati wa kukopa, na hii sio kwa Mahakama SACCOS peke yake, ni kwa vyama vyote hivi vya kuweka na kukopa, ni vyema kuweka nidhamu ya kurejesha mikopo. Lakini jambo la pili, kuhakikisha kwamba unapokopa fedha utambue kwamba ule ni mkopo na ukafanyie kile ambacho umekikusudia. Viongozi wa SACCOS kuwa wabunifu kadri inavyowezekana, wasibaki kutumia njia moja tu ya makusanyo ya wale wanachama, ili fedha zile wanapokuwa wamezikusanya wafikirie kwamba waweze kutumia kwa namna gani.
Jambo lingine ambalo amesisitiza ni matumizi ya tehama, ili kuhakikisha matumizi ya tehama yanaweza kuleta mabadiliko katika chama.
Pia tumesisitizana, hususan hili ni kwa ajili ya Mahakama SACCOS, kwamba twende kidijitali, kwa sababu pia maelekezo ya Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamis Juma ni kwamba sasa mahakama inazidi kwenda kidijiti zaidi, na hata hizi taasisi ambazo ziko chini yake japo ni za hiari kama SACCOS, nazo tumezishawishi kwamba ziendane vizuri na masuala ya kidijiti. Taarifa njema tu ni kwamba SACCOS pia inakuwa na mahesabu yake ambayo yamekaguliwa, na yanapokuwa yamekaguliwa inaleta imani kubwa zaidi pia kwa wanachama. La mwisho tu ni kwamba nimesisitiza kwamba wanachama wajitahidi kuhakikisha kwamba wanaishi kwa yale malengo ya uwezo wao wa kipato. Pale ambapo kipato chake ni cha kiwango fulani, basi naye ajipange kukopa na kutumia sawasawa na kipato chake. Vinginevyo unaingia kwenye msongo wa mawazo wa kifedha, kwa lugha ya kigeni inaitwa financial stress. Unapokuwa umejipangilia matumizi makubwa zaidi ya kile unachokipata, na unapoenda kukopa kwa ajili ya kwenda kuchangia harusi, bado hayo pia ni masuala tunasema ni changamoto, kwa sababu dawa ya kukopa ni kulipa. Asanteni sana.
Mimi ni CPA Mkufya Matope, mwenyekiti wa Mahakama SACCOS. Leo hii tumekuwa na mkutano wetu mkuu wa mwaka kwa mwaka huu 2023. Kwa miradi iliyokuwepo, moja kuhakikisha kwamba sasa kwanza tunaongeza kile kiwango cha mikopo tunayotoa. Mwanzoni tulikuwa tunaishia milioni 30, sasa tumeshafika milioni 60, lakini bado kuna watu wana vipato vikubwa zaidi, tunatakiwa tuweze kuongeza zaidi. Na mikakati mingine ni kupunguza sasa kiwango cha riba, kuhakikisha kwamba mpaka inakuwa katika digiti moja, badala sasa hivi tuko takriban asilimia 13, tunafikiria kuishusha mpaka kuwa asilimia 8, na kuongeza muda wa ukomo wa mikopo kutoka miaka 5 ikiwezekana kufika miaka 8. Lengo kubwa ni kwamba wanachama waweze kukopa kiwango kikubwa cha pesa na kuweza kulipa katika muda mrefu zaidi.
Naitwa Geoffrey Mkurasi Kashweta, ni hakimu na ni mjumbe wa Mahakama SACCOS. Mabadiliko yoyote yanahitaji maandalizi. Kama tutaiweka vizuri, ikaandaliwa vizuri, watumiaji wa tehama wenyewe wakafundishwa jinsi gani ya kupata taarifa kutoka kwenye SACCOS, halitakuwa ni tatizo. Kwa sababu nimejaribu kuangalia kabla hata hatujaja, taarifa nyingi tulizipokea kupitia tehama, nikiwa namaanisha kwamba wale wote ambao ni wako kwenye SACCOS na wako kwenye WhatsApp tayari walishapata hotuba ya mgeni rasmi, tayari wameshapata kila kitu, ukaguzi. Kwa hiyo kama tulivyoshauriwa, wakati mwingine huenda hata tungelitumia video conference wakati tuko huko tu mbali kwenye kanda zetu, nadhani tungelipata elimu nzuri tena, na wanachama wote pasipo kuwawakilisha wangelihudhuria wakapata mafundisho na hotuba nzuri ya mgeni rasmi, mtendaji wa mahakama, na huenda ingelipunguza gharama na watu wengi wangelipata Elimu na faida. Wakati mwingine ni tofauti na ile ya kwamba nimeitwa mimi mmoja, baadaye nakwenda kutoa elimu na elimu ikawafikia wachache. Na wakati mwingine nikawakilisha taarifa niliyoipata huku tofauti na ambavyo tumefundishwa. Lakini kama wote wangelisikiliza, basi wote tungelikuwa na moja, tungelinena moja na tungelipata moja.
Yangu naitwa Stella Wilfred Mbwambo. Tulikuwa katika mkutano mkuu wa mwaka 2023 wa SACCOS. Kwa kweli binafsi nimejifunza mengi, lakini sio mengi tu, na wenzangu wote waliokuwepo hapo. PROFESA Elisante ametufundisha mambo mengi sana katika huu mkutano. Kimoja ni jinsi ya kukopa pesa kwa malengo. Ametusisitizia sana tunapokopa pesa, lakini ametupa elimu nzuri ya SACCOS, na pia pale ambapo tulikuwa hatujui tumejua mambo mengi. Tunamshukuru Profesa kwa hilo.
Endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online, kwani yapo mengi ambayo utayafahamu kuhusiana na mkutano huu wa Mahakama SACCOS. Jina langu ni Emmanuel Samuel. Mpaka wakati mwingine.